Niende.
Sasa ukimchukia huyu, sasa umenichukia mimi. Fanya umsamehe, nisamehe na mimi, tujenge familia moja ili mambo mengine yaendelee.
Tafadhali James. Sio kwa ubaya. Si unapenda tuende kwa marafiki?
Ya, napenda.
Naomba niruhusu niende nyumbani.
Basi sawa rafiki yangu. Samahani lakini kwa kilichotokea.
Sijali.
Vipi kipenzi, mbona unaonekana una mawazo sana? Kuna kitu hakipo sawa? Tina,
Kendi, hakuna siku niliyodhalilika kwenye maisha yangu kama jana. Nilipata aibu kubwa mno.
aibu gani iliyokukuta ndugu yangu?
Si unakumbuka nilikwambia kuwa Brown ana dalili zote za kunihitaji? Ndugu yangu, kumbe nilikuwa najidanganya.
Nilikwambia lakini rafiki yangu kajifanya jeuri. Haya, kimetokea nini?
Jana wakati anatoka ofisini kwake, kola yake ya shati ilikaa vibaya. Dada yako sasa, si ndio nikajifanya mjuaji? Shobo kibao nikanyanyuka kwenda kumtengeneza, huku najiregeza. Alivyonibadilikia mimi mwenyewe sikuamini. Kawa kama mbogo, yaani kama vile hatujawahi kulala kitanda kimoja jamani. Tena akanipa onyo nisimzoe kabisa, niijue mipaka yangu na nimheshimu kama bosi wangu. Tena naongea mbele ya mfanyakazi mwenzangu. Shoga ilinishuka.
Kweli ulizalilika, ila ndo ukome, maana wewe ni king'ang'anizi sana na unajifanyaga hutaki kushauriwa. Haya, kimekukuta kitu kizito sasa. Vipi, ushasalenda au bado utaendelea na mpango wako?
Kusalenda sio rahisi Kendi. Nikikubali kumwacha Brown nitakuwa nimekubali kushindwa, na huo ndio utakuwa udhaifu mkubwa sana kwangu. Hivyo basi sitokubali itokee.
Haya, mimi sasa hivi nitakuwa mpenzi mtazamaji tu. Fanya unavyojisikia mama.
Ah, bosi.
James kama James.
Naam bosi.
Vipi wako wapi?
Ah, wanawake bwana wametoka. Ah, nahisi kabisa watakuwa wameenda kutafuta chakula.
Ah, unapenda kula kuliko kazi.
Wanakula kama mchwa hapo bosi.
Ah, unajua nimekaa ofisini kwangu. Kuna jambo moja nimelifikiria, nimeona nikilifanya litakuwa zuri.
Jambo gani tena hilo bosi?
Kuhusu yule mwanamke.
Ah, yule Victoria.
Sasa unadhani ni nani ndugu yangu? Hakuna mwingine kama Victoria.
Ehe. Mhm.
Ah, unajua wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo. Surprise, kama zawadi, sherehe, hauti na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa sababu Victoria mimi ananichukia na kisha tengeneza chuki juu yangu.
Mm.
Nikijaribu kumpelekea zawadi pale, sidhani kama ataipokea na sidhani kama atanielewa. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona, tukitoka kazini tupitie sehemu nimnunulie japo vizawadi viwili vitatu, alafu nikupe wewe umpelekee.
Mm. Ah. Sawa. Mimi kwangu halina shida hilo. Nitafanya kama unavyotaka.
Lakini ukifika pale usimwambie kama mimi ndo nimempa, jifanye wewe.
Eh, tena.
Hii usiseme bwana vitu hivi sio na Brown, hapana. Kwa sababu gani? Ukimwambia hivyo atajiuliza huyu fukara, huyu mjinga hela kazitolea wapi?
Mm.
Ataona kama kuna mchezo tunafanyaje? Tunamfanyia. Mimi naamini wewe ukimpa zawadi ni sawa sawa nimempa mimi.
Mm. Ah, lakini sasa atakuwa ajui kama zawadi imetoka kwako. Atakuwa anajua ni mimi nimemnunulia.
Lakini mimi najua mimi ndio nilomnunulia.
Kwa hiyo pale nikifika pale najimamba fai pale kama mimi ndo the don is the boss.
Si ndio?
Bwana nimekuletea zawadi. Eh? Nashukuru sana bosi wangu kwa kunipa ukuu.
Sio kama nimekupa ukuu ukajisahau. Tupo katika mchezo bwana. Huu ni mpango. Sio ukajisahau pale ukajichombeza, ukanipola tonge mdomoni.
Najua bosi wangu. Kwanza mimi sishakwambia zile sio type zangu zile.
Si ndio?
Eh? Mimi napenda watoto fulani hivi, eh? Wadada fulani hivi kidogo nyuma, Mungu amebariki.
Bring bring mafuta nini?
Eh? Hatari.
Ndio. Ah, basi sawa, acha mimi nikaendelee na kazi.
Hamna shida. Hamna shida ndugu yangu.
James kama James.
Eh, boss.
Yangu.
James. Jamani, habari?
Safi, mambo.
Niko poa kabisa.
Habari za hapa?
Salama, nilivyokuona tu hivi. Na nimeshaona pesa inanukia katika ofisi yangu.
Bwana, mimi leo sijaja kununua nguo. Nikasema nipite tu nikusalimie.
Jamani. Mimi nimemisi hela yako. Na mizigo najua mimi pia jamani James.
Mimi bwana nimetoka zangu kazini huko nikasema nipite nimsalimie rafiki yangu, lakini pia kuna zawadi nimekuletea.
Oh.
Sijui utaipenda.
Jamani, kitu cha kuletewa unaanzaje kukataa?
Mwingine anaweza kaletewa kabla mimi sijaipenda.
Ukikipenda wewe na mimi nakipenda.
Mimi wananiboaga au mtu amepelekea zawadi nakwambia mimi siwapendi hawa, ni bora upokee alafu kimya kimya moyoni unasema mimi sijaipenda.
Basi sasa mimi najua na mimi nakipenda kama nilivyokipenda.
Tafurahi kama utaipenda.
Wow. Umejuaje kama napenda? Wewe kaka wewe.
Eh?
Jamani rafiki yangu mimi jamani.
Mimi najua mambo yenu watoto wa kike, mambo yenu najua.
Wewe kaka.
Ukalitachi na nywele hapa.
Yaani wewe James wewe.
Najua kwa sababu ilikuwa kila nikija dukani hapa nakuta nanukia marashi. Kila nikija nanukia marashi, nikasema huyu anapenda marashi.
Yaani wewe James wewe. Haki ya Mungu nimesha dipozi. Basi naomba tu nikuage. Naomba. Naomba. Wow, jamani asante sana rafiki yangu. Asante.
Usijali. Hivyo kwangu ni vitu vya kawaida sana na ni vitu vidogo sana kwangu.
Nashukuru sana.
Usijali.
Yaani hapa sasa hivi kio kiingia utakuta nanukia.
Okay, sawa. Lakini pia napenda pia nikualike tena kwa mara nyingine leo jioni.
Kuna nini tena?
Kama kawaida yetu unakuja, tunabadilishana mawazo, tuna play game hivyo yani.
Leo mimi nitataka unifundishe kuchezea kompyuta.
Usijali, unajua mimi napenda sana kampani yako. Sana sana sana. Kwa sababu nakuwa bored, unajua tena.
Usijali, basi leo mapema sana nikifunga.
Yeah.
Nakuja.
Haina shida, yani njoo moja kwa moja.
Leo hauna hata haja ya kunifuata.
Sawa, wewe request tu mamangu, haina shida, mimi nitalipa.
Wow.
Kwa hiyo upate shida Mr. James, nipo hapa.
Kwa kweli hata Mtu mnene.
nipo kwa ajili yako. Nimejaa tele.
Na mimi siku nyingine mimi nitakuletea surprise yako.
Nitafurahi sana.
Haya, sawa.
Basi mimi nikuache.
Haya.
Endelea na kazi, piga kazi, unajua? Kazi ndio kila kitu.
Haya, asante.
Haya, bye.
Uwe na siku njema.
Okay.
Na shida na James yuko wapi?
James alitoka mara moja, lakini bado hajarudi. Karibu, ukimsubiria sio mbaya, nikuchukulie kinywaji pale, kwa kunywa kinywaji atakukuta.
Aliyekuambia na kiu na vinywaji vyako nani?
Dada yangu, kwani mimi nimekosa kukaribisha jamani?
Mimi na udada na wewe toka lini? Toka lini mimi na wewe tukawa mtu na dadake?
Samani mgeni.
Wa kushana baba au kushana mama?
Samani mgeni wa James.
Kabla hujaniomba msamaha, nenda kamwombe Mungu msamaha kwa ajili ya lile tukio lako la kishenzi.
Yaani dadangu bado umelishikilia jambo lile lile. Unajua kabisa ajali haina kinga. Bado mule mule. Sasa kuna makosa gani niliyofanya mbele yako? Mbona unapenda kunihukumu hivyo kila siku?
Hey, kaka. Mimi ni mgeni wa James. Kwa hiyo sihitaji makelele, naomba uniache.
Yaani sura yako nzuri, mwanamke mzuri, umependeza. Ufanani hata na maneno unayotoa.
Kaombe wa kwako. Ndio wasifie hizo sifa zako zote. James. Sasa rafiki yangu ndo nini unaniambia nije nyumbani kwako afu namkuta huyu mtu hapa? Afu ananisumbua sumbua tu.
Mimi tena kusumbua?
Nimpe simu yangu. Shika.
Hello boss. Amna bosi wangu, sio kama namsumbua kia Mungu. Mimi sijamsumbua, mimi nimemkaribisha hapa, namwambia kusubiri tu kidogo, hataki kunisikia.
Wewe James, basi kama bado uko mbali naomba uniambie mimi nirudi nyumbani. Mimi siwezi kustahimili kukaa na huyu mtu mwenye roho mbaya. Hapo. Sawa.
Hata ukiniona unapendeza.
Afu wewe.
Jamani, samahani nimechelewa eh.
James. Yaani kama siku nyingine ukijua kabisa hapa nyumbani unaniita na kuja afu namkuta huyu mtu, usinisumbue.
Kwa sababu nimekuja hapa anaanza kunisumbua sumbua, mimi nakosa hata raha, yani sina hata amani kwa ajili yake kweli.
Eh?
Maana niambia maneno ya ajabu ajabu.
Brown.
Mimi kikweli amenikwaza.
Wewe una shida gani wewe? Naongea na wewe, una shida gani? Ni kwa nini unaniharibia wageni wangu? Kwa sababu hii mara ya pili sasa nakuona. Wageni wangu wanakuja hapa unawasumbua sumbua. Nimekuajiri hapa kuja kuwasumbua wageni wangu ama kufanya kazi za ndani?
Bosi, mimi sijamsumbua.
Sihitaji cha bosi. Sihitaji cha kusikia bosi. Nimekuajiri hapa kufanya kazi, sio kuja kuwasumbua wageni wangu. Wewe, nakwambia hivi, nitakufukuza kazi. Nitakufukuza kazi.
Amna bosi, hutaki kufanya hivyo bosi.
Sipendi upumbavu. Sipendi upumbavu. Wewe unamjua wewe huyu? Unamjua huyu? Sasa kwa nini unamsumbua mtu si mjua? Naomba wageni wangu waheshimiwe. Umenisikia?
Nimekuelewa bosi.
Umekaa tu hapa unaongea na wageni wangu, unakuta hata wale mbwa kule bado hujawapa chakula. Umewapa chakula wale mbwa?
Hapana bosi.
Sasa unafanya nini hapa? Ah, toka hapa. Potea bwana. Pumbavu mkubwa wewe. Alafu huyu dawa yake inachemka. Huyu mwezi huu namkata mshahara. Asiniletee mambo ya pumbavu hapa. Nisamehe sana.
Yaani kikweli mimi kila nikimuona nafsi yangu yani inakosaga amani kabisa. Yaani hapa yenyewe tani mpofu mmoja.
Nisamehe sana. Nisamehe sana. Unajua hawa watoto hawajui nini maana ya maisha. Yaani wanapenda kumzoea zoea mtu. Na watoto wengi wa hivi hawa wanakuwa ni watoto ambao wametoka mikoani. Hawa ndio wanasumbua sana, wana shida. Nisamehe sana kwa hilo. Naomba uwe comfortable eh? Kuwa na amani.
Kwa ajili yako sijali.
Kweli eh? Fly basi kidogo. Eh? Cheka basi.
Asante. Lakini pia mimi niseme tu asante kwa ajili ya zawadi yako ulioniletea mchana.
Victoria mama yangu. Si ushanishukuru dukani. Bado paka huko unaendelea kunishukuru tu mama yangu.
Kiukweli yani umejua kweli kunipa surprise kwa sababu sijai kufanywa kitu kama kile.
Victoria, come on bwana. Umeshanishukuru dukani. Bado mpaka huko unaendelea kunishukuru tu mamangu.
Ndio unastahili maua yako.
Kwangu hivyo ni vitu vya kawaida sana. Sana sana sana, vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo usijali.
Nimefurahi lakini Pia niseme tu asante kwa sababu urafiki wetu unazidi kuwa urafiki mzuri.
yeah. Usijali, utaenjoy zaidi ya hapa. Tutafanya vitu vingi sana vikubwa zaidi ya hivi unavyoona kwa sasa.
Tunatamani sana siku moja na wewe uje angalau ufahamu nakokaa.
Yeah, usijali, muda bado upo, nadhani nitakuja tu, haina shida.
Kweli?
Sure nitakuja. Okay, sawa. Sasa rafiki yangu, ngoja nikuandalie chakula hapa tu, alafu tuendelee na story.
Sawa, haina shida.
Okay, sawa. Napika chap chap, mimi napika kweli. Sasa blaza, mchumba pale anataka kuondoka. Alafu muda wenyewe sasa hivi umeshaisha huu. Sijui tunafanyaje hapa.
James. Mimi bado nataka niwe karibu naye yule mchumba. Sawa. Hapa kitu cha kufanya, wewe nenda pale. Jifanye kama pigwa simu ya dharura, mimi nitakupigia. Nishakupigia simu mwage yule mchumba. Sawa.
Sasa ukitaka iwe hivyo na kuongezea hapo. Tusidanganye. Inatakiwa tufanye kitu cha uhakika na tufanye kitu kwa makini. Unajua mimi nikienda pale ni ngumu kujipigia simu au ni ngumu kujifanya simu inaita. Cha kufanya hapo na kuongezea maarifa. Na kuongezea maarifa. Nikifika pale wewe nipigie simu. Ukinipigia simu mimi nitamwambia naomba kuongea na simu ya kiofisi. Alafu nitamwacha pale, alafu mimi nitakuja huku. Nikija huku sasa ibidi unipe maarifa mengine au?
Ni jambo la maana, lazima nikupigie simu. Nikishakupigia simu wewe ndio utasema hivyo. Bwana, simu ya dharura 1 2 3. Baada ya hapo unaniita, ukishaniita utaniambia bwana Brown, naomba umsindikize huyu binti. Na imani atakubali.
Una akili wewe. Haya, kwa mfano akikataa?
James, wewe ni mtoto wa mjini. Sidhani kama atakataa.
Sawa, mimi ni mtoto wa mjini. Wewe unajua yule dada anavyokuchukia. Na anakuchukia kweli kweli yani. Mwe mnaenda kuoga basi. Mnaonekana weupe lakini mna damu ya kunguni.
Tufanye hivyo basi.
Kwa hiyo akikubali itakuwa rahisi sana wewe sasa kujimaliza. Kwa sababu kwenye gari mtakuwa wawili tu. Okay, sawa. Nipe 5. Ngoja niende. Umetulia.
Yani kiukweli James. Naomba nikupe maua yako. Yaani kiukweli humu nyumbani kwako sitaki kuwa na kutembelea mara kwa mara.
Kwa nini tena?
Naweza nikajikuta siku moja tumbo langu limebasti.
Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume unapika manjumati matamu kama yale. Kiukweli nimeshiba.
Unajua mimi napenda sana kuwapikia wageni wangu mimi mwenyewe. Sipendi mfanyakazi wangu huyu kijana wangu awapikie wageni. Napenda niingie mwenyewe jikoni nipike kwa sababu nimesomea vitu hivi.
Kwa kweli kwanza nikupe tu maua yako. Yaani kwa hiki kitu tulichokipika leo, mimi na uhakika. Pamoja kwa mimi ni mtoto wa kike. Kwako siingie ndani.
Unalionaje pishi?
Baba, nimekwambia chukua maua yako. Mimi naamini utakuwa mwalimu wangu mzuri sana kunifundisha kupika.
Usijali, nitakufundisha usijali.
Unajua kwa sababu gani? Nawaza siku moja labda nikisema nitembelee nyumbani kwangu. Nitakuwa napika lakini huko roho yangu inafanya hivi kwa sababu najua tunajua ogopa kupika afu naimpikia ni hodari wa kupika hivyo vyakula. Kwa hiyo sasa navutia picha nisije nikakupikia chai mbichi siku hiyo.
Rafiki yangu unanichekesha wewe. Kupika unapika tu kwa sababu wanasema mchele mmoja mapishi mbalimbali. Kwa hiyo utakachopika wewe mimi nitakula. Sasa rafiki yangu, mimi naona nikuache. Kuna sehemu naenda mara moja, lakini kijana wangu atakupeleka nyumbani. Kwa na amani. Ngoja nikuitie. Brownie. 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 Hebu njoo. Usijali. Kijana wangu hapa anaona.
Naam boss.
Aha, sasa Brown. Hakikisha mgeni wangu unamfikisha nyumbani kwake.
James, tafadhali. Siko tayari kupelekwa na huyu mtu. Nitaenda mwenyewe nyumbani.
Kuwa na amani. Kuwa na amani, atakufikisha kabisa vizuri kabisa.
Lazima nipeleke huyu na sio wewe.
Unasikia rafiki yangu? Mimi sio kama siwezi kukupeleka. Naweza kukupeleka. Lakini nimepigiwa simu niende sehemu. Simu ni haraka sana. Na sasa hivi muda umeshaenda. Alafu isitoshe wewe ni mtoto wa kike, siwezi nikakuruhusu usiku huu ukaenda peke yako.
Mimi nitaondoka peke yangu. Huyo mtu ambaye atakuwa ananisubiri huko nje ambaye anajua mimi leo nitakuwa nimechelewa ni nani? Nitaondoka mwenyewe, siwezi kuongozana na wewe.
Hapana. Unasikia? Muendeshe vizuri. Kwa makini barabarani.
James, nimekwambia siwezi kwenda naye, mimi nitaondoka peke yangu.
Kuwa na amani. Najua unaogopa kwa sababu ya ile tukio. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yaani yuko vizuri. Na nilimpeleka tena kwenye mafunzo ya driving. Kwa hiyo yuko vizuri sasa hivi. Si utaendesha vizuri baba eh?
Nitaendesha vizuri sana boss. Usijali. Atafika salama.
Mfikishe vizuri kabisa. Na hakikisha ameingia ndani ndio ugeuze gari urudi.
Sawa, mimi nimekuelewa bosi wangu.
Kuwa na amani rafiki yangu. Atakufikisha. Fanya kwa ajili yangu.
Sawa.
Sawa eh? Aya, asante basi jamani. Uharakishe basi kumpeleka eh?
Unaenda wapi sasa?
Naenda kuchukua funguo ya gari na pia naenda kujiandaa.
Bwana, hebu fanya haraka unipeleke huko.
Kama unaona unachelewa, nyuka uende.
Mkaka mwenye roho mbaya kwa mara kwanza kuna na mke mzuri. Sijui hata alijichanganya vipi kwa mwanadamu mwenye roho ya kikatili kama wewe. Kwanza ni mrembo, macho yake yanavutia, lips yake ni nzuri, anapua kama Kisomali.